Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetoka kukuletea jumbe mbalimbali ambazo kaweza kuziandika mwanadada, ameweza kuziandika mwanadada Sabra, jumbe ambazo zinachekesha, zingine za kufurahisha, lakini zingine ndo hivyo. Hizo jumbe zote ni katika tu kumpongeza mwanaume wake, mume wake kabisa wa ndoa, Bwana Isihaka kwa kuweza kutimiza umri fulani, ambapo leo tarehe 27 Julai alikuwa anatimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo mdada huyu bwana akaamua, wacha nikuandikie mume wangu ujumbe mzuri kweli kweli kwenye siku yako hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini sasa katika kuandika ule ujumbe ndo hivyo, nda zake Google Translator huko na akaandika kwa Kiswahili, lakini akatranslate pale Kiingereza. Sasa akaja akakopi na kupaste akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ule ujumbe bwana ulikuwa haujajipanga vizuri, Kiingereza kibovu na nini, grammar hazijatumika vizuri, kwa sababu unapo translate pia lazima nao upitie kujua wapi ambapo Google imekosea, wapi ambapo inatakiwa nirekebisha, au sio? Ya, wana translate lakini si vitu vyote vinaenda perfect kama ambavyo inatakiwa. So mwisho wa siku ameambulia tu matusi, fedheha na nini, watu wanamcheka, wanamdharau na nini, au sio? Lakini yote na yote alikuwa tu anataka kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mume wake. Sasa tuje kwa upande wa QueenDarleen. QueenDarleen bwana, tunafahamu alikuwa na huyu mwanaume na amezaa naye mpaka mtoto mmoja, au sio? Na lakini sasa hivi wameshaachana, kila mmoja yuko na maisha yake. Kwa hiyo sasa watu wengi wanataka kujua kwamba QueenDarleen bwana katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya huyu aliyekuwa mume wake amemfanyia nini? Amemfanyia nini? Kwa sababu tunakumbuka mahaba ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma, huyu Sabra, no, huyu QueenDarleen pamoja na mume wake, jinsi ambavyo alikuwa na mahaba mazito mpaka watu wakaanza kusema kwamba wanamtesa Sabra. Unaona bwana, na Sabra kweli akawa anaonekana kama anateseka, analia, anateseka na nini. Ndio maana hata watu wanapoona Sabra sasa hivi anaanza kutamba na kuonekana kwamba ya anapendwa sana, watu wanamwambia kaka, kutulia, hauna mwanaume hapa anayekupenda, kwa sababu tunamfahamu huyo mwanaume alimpata QueenDarleen hapo akakutesa kweli kweli, akawa anakufanya kama mjinga kwako, akawa haji mpaka QueenDarleen, mpaka huyu mwanamke anasema alikuwa ananyimwa mpaka zamu. Zamu ikifika ya kwake mwanaume hatokei, yuko tu kwa QueenDarleen. Kwa hiyo sasa watu wanataka kujua je, QueenDarleen hata kama ameshaachana na huyu lakini bado ni baba wa mtoto wake, amemfanyia nini? Amemposti hata kwenye akaunti yake Instagram. Nikajaribu kupita kule kwenye akaunti yake Instagram na kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea, lakini hakuna chochote kile ambacho huyu mdada amekiposti kuhusiana na huyo mwanaume. Ukisikia moving on basi ndo hii sasa. Ukisikia mtu ku move on basi ndo hii sasa. QueenDarleen yuko misiri ya Zari the Boss Lady. Kisha achana na wewe ameachana. No, hata Zari anarudi. Tanasha Donna Oketch. QueenDarleen ni asili ya watu kama Tanasha Donna Oketch. Kisha kuacha amekuacha. Hana cha kurudi, hana cha kurudi tena nyuma. Kwa ukipita hapo kwenye akaunti yake Instagram utakuta tu ameposti hapa video ya mwisho kabisa ni perepere ya kwake Rayvanny, ilikuwa ni challenge, dancing challenge. Ameposti huko, naona anamsupport Rayvanny hata kama yuko WCB lakini bado ni washikaji, ndugu nini, tulifahamiana. Kwa hiyo kutoka kwenye kampuni si tuwe maadui. Kwa maana yake hapa naona amemsupport na Rayvanny hapa amekuja kuweka dadake Chui, amekuja kucomment hivyo dadake Chui. Nikapita kwenye Insta story nikakuta tu ameposti picha yake moja safi, lakini kuhusu huyu mwanaume wake Isihaka Mtoro hajataka kabisa kujihusisha naye. Hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo huyu mdada ka move on na hataki kuongelea tena kuhusiana na maisha yake ya nyuma. Tusome hapa jumbe mbalimbali ambazo huyu mdada Sabra yeye kaweza kuziandika kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ujumbe wa kwanza ni ujumbe ulikuwa unasema kwamba today I want to say one thing, you are the only one person who could live with me on my good shortcomings and my bad. You also put up with me much. You love me very much even if it's a little, but you know in your heart. But I know you love me. You made me, you changed me. But when you knew you were wronging me, you come to ask for my forgiveness. And the life went on. I love you. The biggest thing that unites us the most is this seed you planted in me. I love you and I appreciate Because this is much bigger than they think. Those who want to talk, I know that I advise you. In March, even I am also my advisor. Anasema even though my partner is a joke, but fresh, we end up, we agreed that we don't live. We break up or you leave anyone you want to be with. Anasema kwamba I love you, live there my love, I love you, I will not love you, I will stay like that. So huo ni ujumbe ambao aliweza kuandika, lakini sasa hivi naona hapa ameweza kurekebisha hilo swala. Naona hapa labda Isiaka ndo kamwandikia huu ujumbe. Amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine kwa kusema kwamba I love you, the first man to love in my life and the first man to hurt me in my life. I love you until the world, I love you until the world leaves us. Anasema and you and I will not stop telling you I love you. Hapa kumbe penyewe kachanganya. Anasema kwamba forgive me, thank you, sorry, I'm sorry. Anasema because they don't know where we come from. Let them see where we are going. Anasema not only the husband. Anasema but also the father of my daughter and my son. I love you. My father Batsam. Anasema I love you. Live there. I love you so much and you know it. Kwa maana yake hapa kidogo akachanganya changanya, lakini afadhali afadhali, au sio? Afadhali afadhali, sio mbaya. Lakini amekuja tena kuandika tena ujumbe mwingine ambao huu sasa ni wa Kiswahili. Ameandika hapa Kiarabu, lakini vile vile akaweka pia na Kiswahili. Amekuja na kusema heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa ubavu wangu. Heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa ubavu wangu. Ambapo sasa hapa ndo ameachilia comment, lakini kwenye kule ambapo alikuwa anaongea Kiingereza, alipokuwa anaandika Kiingereza alikuwa anafungia comment pote, lakini hapa naona hapa kafungua comment, ambapo watu ndo wamekuja hapa kuanza kumpa pongezi huyu mwanaume wake kwa siku ya kumbukumbu hiyo ya kuzaliwa, ambapo Isiaka mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza kwa kusema shukrani sana kipenzi changu. Huyu hapa kwaja mwingine akaja akasema kule kwa English umefungia comment kwa nini Mama B? Huyu akaja akasema kumbe ndio umeona. Huyu mwingine akaja akasema kwamba leo tumesoma lugha zote bado Kipalestina tu dadangu, kwa sababu kwamba dunia ndogo sana haki. Anasema bado siamini kama uchawi upo, kwa sababu kwamba Sabra na Kihindi tena tunaomba. Anasema mbona tutalala hoi wenzio. Mwingine akaja akasema nimekuelewa sana Sabra, maana huku maana yaku unastahili kuwa mke kwa mwanaume anayekupenda na anayekuheshimu na kukujali. Anasema kwamba Mwarabu wetu tunakupenda mno. Mwingine akaja akasema kwamba watafasirie jamani kitu ambacho umekiandika. Mwingine akaja akasema kudadadadeki umeamua kutupeleka Talibani, pumbavu kabisa. So hapa kitu ambacho amekiandika sijui ni sijui Kiarabu hiki sijui ni kinini, lakini kama Kiarabu fulani hivi au sio? Sasa wengine wanasema ni Kitalibani, mara wanasema mara ni Kihindi. Mwingine akaja akasema kwamba wanawake bwana tuna ujinga sana. Anasema mwanaume ni mshenzi wa washenzi, ila tu unafanya vitu vya kunifurahisha. Anasema wanawake bwana tuna ujinga sana. Mwanaume ni mshenzi wa washenzi, ila tu unafanya vitu vya kunifurahisha. Ila umuumize mwanamke mwenzio aliyekuwa naye. In short, dada huyo mumeo hana sifa ya kuwa mume wala ya kuishi na mwanamke. Okay. Lakini anakuwa anaonyesha kwamba unafanya vitu vya kujifurahisha, vitu vya kumfurahisha ili tu muumize mwanamke aliyekuwa naye. Kwa sababu kwamba anachojionesha mbele za watu tumuone anapendwa sana, ila kiukweli hana mwanaume wa kutambia sisi. Anasema maana alishamuumiza kipindi cha QueenDarleen. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe jaji wa kimataifa, huyo wako unayekaa naye akiwa nazo sifa inatosha, si lazima ujaji wanaume wa wenzako. Anasema upo mitandaoni kufuatilia lifestyle za watu, sio? Anasema kaa kwa kutulia, uwe na mume usiwe na mume sio shida zako. Anasema na uache shobo, lana zako usituletee hapa. Anasema kwa akaunti za watu. Hivi wewe ni mkamilifu kweli? Je, umejiumba? Hapana. Mwingine akaja akasema kwamba ndo kashakuwa mume wake sasa. Hayo huyo aliye Kwamba haya, huyu alokamilika kama malaika kutoka mbinguni yuko wapi? Kwa sasa kwamba naona kama umeandika kwa hasira sana, kwa sababu na wewe ni wale wale wasiojua maana ya kupendwa na kutumika. Anasema hakuna mwanamke, narudia tena, hakuna mwanamke anayeteseka emotional chini ya hili jua kama mwanamke anayeonyesha dunia kuwa anapendwa. Anasema sisi ukipendwa na ukionekana, sisi ukipendwa na ukionekana wa dhamani mbele yake, wale wahitaji kuelezea wala hauhitaji kuelezea dunia. Bwana tunajua. Nipo anasoma juu ya huyu ameandika Kiswahili gani, lakini ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.